Daktari wa kuwaponyesha, hawaoni watu pa kuponea. Vilio ni hivi. Sasa kwenye hilo si mimi maneno yangu ni maneno ya watu wanawaza hivyo, ni vijana wadogo tu wanawaza hivyo, yani wanawaza hivyo. Mimi ni I was very shocked nilipoona mtu anatumia message, "Kaka, tupatie sniper, mimi nitalipa." Nikasema, "Come on, wewe ni CCM umekuja unataka kuniuzisha mkenge nini?" Akasema, "Mimi sio CCM." Wewe unajiita mpambanaji, unakuwaje mwoga? Mimi ndo nimeomba. Nikamwambia kama umekuja umetumwa ili uniingize hiyo kisingi. Akasema mimi sio. Wanawaza Watanganyika wanawaza vitu vigumu tu, yaani sasa hivi vitu vigumu vitupu vitupu, mawazo yao, fikra zao, hakuna anayewaza tena maswala sijui ya kuongea kidiplomasia, sijui tukae chini kwenye meza tuyamalize vizuri. Nobody, they passed that one already, they passed that. Nobody utampata hata mmoja, kwa sababu mmeendelea kuwa mnawachezea, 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 mmewasukuma mpaka wamefika mwisho. Tutakuja kushuhudia vitu hapa, hata Rwanda itaingia mara 50. And you guys mpo madarakani kwa sababu mmezungukwa na wanajeshi, mnaona ni michezo. Sasa watu wakishafika katika level hii, kuwabadilisha tena mindset, kuwarudisha kwamba waamini kwenye diplomasia, waamini kwenye nani, itakuchukua miaka mingine zaidi ya 50. Wataona, oh, kumbe mtoto wa bunduki ndio unaleta maridhiano. Baada ya kumpiga fulani bunduki ndio tukakaa mezani, kumbe ndio hii, kumbe ndio staili yenyewe, kumbe ndio njia hii. What are you going to do to solve this problem? Sisi sote ni Watanganyika kaka, tumezaliwa kwenye nchi yetu, tunapenda Watanganyika wenzetu. Unafikiri tunafurahia tunaoyaona haya? Tunapokuwa tunaongea ya mambo, wazee mnachukulia kama vile tunapiga makelele, mnaona haya kama ni makelele. Makelele haya ndio yakamuondoa Mbowe, makelele haya ndio yameondoa watu wengi, makelele haya ndio yamemuondoa Samia Suluhu Hassan. Siku 3 hayupo, hayupo Ikulu, amekimbia baada ya kuona wananchi wameingia barabarani. Tulianza hivi, Samia amekuja kurudi siku ya 4 baada ya kuona wananchi wanaanza kupigwa marisasi, wote walishakimbia, washakimbia Ikulu. Kumbe mliona eh? Hata za Mlilo alikuwa jeshini, wao wengine wamekimbilia jeshini, wamejificha, wameomba hifadhi. Siku ya pili ya tatu, wote ampo Dar es Salaam mmekimbia. Oh, so mnafanyaga haya mambo kumbe bado mnapenda kuishi, mnapenda kumbe mnaogopa kifo. Wewe umekuwa watu, simama sasa, stay there, ukutane na watu wenye hasira. Mbona mlikimbia nyote? Mmekuja kurudi na vi private jet hapa baada hiyo agizo la kuua watu. Kwa hiyo hiyo inakwambia, that one tells you kwamba oh, kumbe kila mtu anaogopa kifo kaka. Kumbe anytime ukiwa pushed unaondoka, it's a matter of time. Sasa kitu kingine cha kuchekesha sasa, na hivi ni vya kuchekesha. Yesterday mlisikia kuhusiana na nani Nyalandu. Na ni kidogo niwalegeze shingo kidogo, mishipa ya shingo ilegee. So yesterday mlimsikia Nyalandu. Ngoja niwachekesheni tucheke kidogo, maana ngumu ngumu ngumu, niwalegeze kwanza mishipa ya shingo kwanza. So Nyalandu akaulizwa maswali. Bwana Nyalandu, what's your name by the way? My name is Razalo Nyalandu, fucking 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 fuck wherever. So Nyalandu, ni nani aliyetoa oda ya kuua watu? Majibu ya Nyalandu sasa. Well, waandamanaji walikuja na mbio, walikuwa wanatoka mbio wakiwa wamebebelea mawe. Sasa wakaanza kuchoma sheli za mafuta, wakatoka huko kwa sababu walikuwa well trained, walitrainiwa vizuri, wakatoka nduki wakaingia pale, wakataka kutusukuma sisi, wakataka kutoa serikali madarakani. Kwa hiyo Nyalandu, nani aliyetoa oda ya shoot and kill? Well, waandamanaji, majibu ya Nyalandu tena, waandamanaji walikuwa wamebebelea mabomu, Walienda kwenye vituo vya sheli wakaanza kuchoma, wakaondoka wakaenda, lakini walikuwa na mbio kweli kweli. Sasa tulibidi tu Nyalandu, nani aliyetoa oda ya tu shoot and kill? Pua ikawa kubwa, pua ikaendelea kunenepa, pua ikawa kubwa, akaangalia macho akamtoka, mafua akaalisha, mavi yakajaa kwenye suruali, huyo nduki. Haya, mwingine akaja tukamwona jana yesterday, anaitwa Profesa Kabudi. Oh boy, profesa la profesa wanaita la profesa wenyewe wa Kongo, la profesa. Profesa ana vyeo vingi kweli kweli, profesa aliyefundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam Mlimani, profesa ambaye shahada ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka uprofesa, amesimamia mambo mengi, amekuwa kwenye serikali, amekuwa katika ile ya katiba na nini, kila kitu anayajua mambo mengi ya serikalini, amefundisha watu wengi ambao wana ma PhD mpaka sasa hivi. So Profesa Kabudi, how are you man? I'm good. So Professor Kabudi, all right, tunaye hapa. So Professor Kabudi, ni nani aliyetoa oda ya shoot and kill? Well, waandamanaji na yeye akachukua karatasi sasa. Well, waandamanaji walikuwa na spidi kama tume ilivyosema, waandamanaji walikuwa na spidi ya kuelekea kule, wakaanza kuchukua vituo vya mafuta wanachoma, lakini mmeona nyinyi wenyewe tume hii ya nani ilivyofanya ime No, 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 no. Profesa Kabudi, Profesa Kabudi, excuse me, ni nani aliyetoa oda ya shoot and kill? Very simple. Well, majibu ya Kabudi tena. Well, waandamanaji, anarudi pale tena, waandamanaji walikuwa na hasira, waandamanaji walikwenda. God damn it, motherfucker. Kwa nini nayaongea haya? Ninayaongea haya makusudi kuambieni ndugu zangu, you wanna defend Samia Suluhu Hassan, si ndio? Unataka kumdefend Samia Suluhu Hassan. Do you really, really think unaweza ukafanya kitu cha namna hiyo kwa kumdefend kwa style ya namna hiyo? Kwa sababu hii inakupa picha mbili, na ndio maana kwa tunaambiaga watu ambao wako Tanzania na wengine na wako serikalini, mnapodili na watu kama sisi, mnapodili na watu ambao sasa hivi wako civilized, mnadili na watu ambao wana uelewa mkubwa. Sasa kama Kabudi na uprofesa lonao, na ndio maana ndugu zangu hapa Sauti ya Tanzania, ukisikia mtu ana uprofesa Tanzania, mtemee mate, it's a nonsense. Ni vyeti tu ameweka matakoni, hana kitu, aitumie elimu yake kama inavyotakiwa kuitumia. It's very simple, huh? Unaweza ukatumia elimu yako kusimama kuongea ukweli, lakini kwa sababu kwa nchi ya Tanzania ukitumia katika kusema ukweli umekwenda na maji. Sasa inabidi wageuke wawe machawa. Kwa hiyo ule uprofesa, ukisikia mtu anaitwa profesa Tanzania ni rubbish. It's a rubbish. It's a total rubbish. And somebody cannot stand on his own kuongea ukweli. Somebody ambaye hawezi hata kuonyesha maelezo hata kidogo, hata kwenye vyombo anahojiwa anaongea, ana swali moja inabidi aliyotoe maelezo, wakati ilikuwa ni wao pale. Mimi mtu mmoja tu anasema ni Samia Suluhu Hassan ndiye alitoa oda kama amiri jeshi mkuu. Kwa nini ni ngumu kusema hivyo? Ndio maana tumeenda kwenda kudukua kuanzia judge aliyekuwa anaongea kuhusiana na ripoti, kuangalia kama ana uwezo wa kuongea uongo kwenye podium hapa mbele ya za watu. That means huyu ameshafunga, alishafanya ujaji huko mbele. That means this one tells you kwamba huyu ameshafunga watu wengi bila hatia, kwa sababu unachokifanya si kwa bahati mbaya, unakuwa umekidhamiria, kina reveal vile ulivyo na vitu ambavyo umeperform. Una level ya education someone, una uprofesa na nini, that means hata uprofesa ukusaidii na mimi ni uongo, vyetu ulivyo navyo ni uongo. Kama unashindwa swali dogo tu, ndio maana wazungu wanaulizaga maswali madogo tu. Kama unashindwa kujibu swali dogo, that means everything ulivyo navyo ni fake. Unadanganya watu, ni profesa, kumbe ni mpumbavu tu, umekaa pale unapiga mark time huko matakoni mwa watu, kusafisha matako ya watu, huwezi kuongea ukweli. So jaji, kuanzia jaji kuja bwana Nyalandu kuja profesa, well, even professor.